Kwambia pokea Judy. Imani haupokei. Imani ni karama ambayo inasema aligawia kila mtu kidogo kidogo. So imani ni kitu inamea. So wakati unaanza kuipalilia na kuinyunyizia maji, kwa sababu uligawia ikiwa kidogo, inaanza kuongezeka. So kiwango chako cha imani ndiyo kiwango cha matendo ya maisha yako, ndiyo kiwango cha mapatano yako na nani? Na Mungu. So ukianza kuchochea karama ya imani ikiongezeka ndani mwako, ndio vile pia milango ya kiroho na kila milango ya maisha yako ndivyo inavyoongezeka kufanya nini? Kufunguka. So ukiona kuna aina ya milango ambayo haijafunguka kwa maisha yako, elewa kiwango cha imani yako haijafika wapi hapo. So kuna mtu anang'ang'ana, naenda hii PAG, sijui imejengwa mzuri, imani yangu itaongezeka. Naenda hii Life Source, sijui imewekwa sijui nini, iko kwa mabati, iko na wire mesh, ndio imani yangu. No! Imani inakaa ndani ya mtu, na mtu akiamua kuipalilia na kuinyunyizia maji inaanza kumea, na imani inaongezeka wakati unasikia neno la Mungu. Imani ina grow wakati unajiweka kwenye mambo ya nani? Ya Mungu. Maana Biblia inasema ya kwamba imani huja kwa kusikia, kusikia. Sikia, inasema mara mbili, kusikia, kusikia. Maana nikisikia tu imani haiongezeki. So imani inaongezeka kwa kusikia, tena nikisoma tena nasikia tena kwa kusikia neno la nani? La Mungu. So nikisikia vitina vya watu wenye wanataka kuninyang'anya mume, ya watu wanataka kuninyang'anya mke, imani yangu ya kulinda ndoa yangu itafanya nini? Itapotea. So we will build our faith ya kuendelea kufanya vitu wakati we hear, we hear, we hear the word of God. So nataka niambie mtu mmoja hapa, kwa kusikia kwako neno la leo, kuna vitu vinaenda kusongea kwa maisha yako, kuna vitu vinaenda kufunguliwa kwa maisha yako. Inua mikono yako, sema ni sawa. Hey. So kuna leo utabakia tu kama unasikia neno la Mungu last year, hapa katikati unapiga kichaka, imani yako inabaki tu ile kadogo yenye Mungu alifanya nini? Alikugawia. Lakini ukumbuke maandiko yanasema kwa kitabu hapo inasema ati wale hata wenye wako na kidogo, wenye hawafanyi kazi watanyang'anywa, wapatie wale wenye wako naye. So kama Mungu atakupatia imani kidogo na wewe una stagnate, unakaa kama pumbafu, unakaa kama nugu, unakaa kama kurutu, unanyang'anywa hiyo kaimani kadogo, wanarudishia nani? Mwenye ako naye. Na ndio utaona kuna watu waliolekea makanisani wakavalishwa pete, wakasema mimi kifo na mauti ndio itatutenganisha. Na walipoingia kwa ndoa wakaanza kula na kusasa na kunywa. Mungu akaangalia imani yao imetitimia, akawanyang'anya akapea wengine. Ndio unapata watu wanaenda kuachania wapi? Police station. Kilicho sustain upendo wenyu ikafika kuonekania kwa kanisa na kuvalishana pete na kuunganishiwa kwa madhabahu ni kale kaimani kidogo ambayo mlikashikilia kupitia neno la nani? La Mungu. Sema amen. So ukiwa hapa, chochote ambacho umekipokea kwa njia ya imani kishikilie. Kwa nini? Kwa imani. Hata kama ni mtoto.
Yes.
Hey, hata kama ni mtoto ulipata tu kwa njia ya imani. Walikuwa wamesema sijui nani amesema wewe ni tasa, sijui pastor akasema sijui wewe ni tasa, lakini kwa hiyo yote ukasikia mtoto amefanya nini? Ameingia kwa njia ya imani. Leo huyo mtoto kwa misingi ya nini? Ya imani.
Amen.
So tunanyang'anywa hata uhai, tunanyang'anywa wakati unakosa imani. Hapo connection yako na Mungu inafanya nini? Ina disappear. Maana ya Mungu kuweka kiwango cha imani kwa mwanadamu ni msababu kuu ya yeye awe bado ako na CCTV za kufanya nini? Kuochi maisha yako. Connection ya mwanadamu na Mungu ni kupitia nini? Imani. Hatuwezi kumpendeza Mungu pasipo nini? Imani. Bwana Yesu asifiwe. So imani inapendeza tu Mungu.